Mbunge wa CCM wa jimbo la Nzega Mjini Hussein Bashe hivi leo ametoa maelezo ya ufafanuzi kuhusu hatua yake ya kupeleka hoja binafsi bungeni ya kutaka kuundwa kwa kamati maalum ya bunge kuchunguza hali ya sasa ya masuala mbalimbali ya kiusalama, kiutawala na demokrasia hapa nchini. Bashe ambaye huu ni muhula wake wa kwanza bungeni alitoa ufafanuzi huo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, tayari baadhi ya wabunge wameelezea kutoiunga mkono nia yake hiyo ambayo tayari katibu wa bunge alithibitisha kuipokea. Temaluge Kasuga amehudhuria mkutano huo.
Majira ya saa 7:30 za mchana, mbunge Bashe akiwa ofisini kwake akawakabili waandishi wa habari na kueleza hatua ambazo ameendelea kuzichukua na kubainisha msingi wa hoja aliyowasilisha kwa katibu wa bunge na katibu wa CCM.
Hatua nilizochukua, moja, nimempelekea katibu barua, lakini vile vile nimempelekea katibu wa chama changu barua ambayo imeeleza dhamira yangu na nia yangu. Na jambo hili sijalifanya kwa kukurupuka, nimefanya consultation na nimefanya utafiti wa kutosha. Njia niliyochukua ni njia ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mbunge natimiza wajibu wangu wa kikatiba wa kazi za mbunge wa CCM katika jamii.
Lakini pia Bashe amesema kwa sasa anasubiri kupokea majibu ya barua ya hoja yake binafsi kutoka kwa katibu wa chama na katibu wa bunge.
Nimefuata taratibu zote, kwa hiyo nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa bunge na nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa chama cha wa Party Caucus, kaka yangu Roy Kiza, ambaye nimeshamwandikia barua na nimemwatachia barua ya ambayo nimempelekea katibu. Lakini vile vile nataka tu niseme kwamba hoja hii haijatoka hewani. Nimefanya utafiti wa kutosha wa zaidi ya miezi 5 juu ya haya mambo yanayoendelea. Nimekusanya evidence za kutosha na nitaukabidhi utafiti huu na draft ya hoja yangu kwenye kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kama nitaagizwa hivyo na kamati na katibu wa bunge. Lakini mimi vile vile nitaikabidhi kwa katibu wa bunge baada ya kunijibu. Kama kutakuwa kuna mapungufu ya kikanuni ambayo nitatakiwa kuyarekebisha, nitayarekebisha, lakini naamini kwamba nimefata taratibu zote za kibunge na za kichama katika kutimiza wajibu wangu ndani ya bunge.
Tumezungumza na mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde na mbunge wa Geita Joseph Msukuma.
Wakati wa Rais Kikwete yalitokea haya mambo. Huku Geita kuna kituo cha polisi Ushirombo kilivamiwa na askari wakauawa wakanyang'anywa bunduki, lakini pia Dar es Salaam Stakishari kituo kikubwa kilivamiwa wakanyang'anywa bunduki. Mambo haya yalitokea pia Tanga Amboni kwenye mapango, watu wasiojulikana, ni jina limeibuka, lakini jina halisi ni majambazi ambayo yamewekwa enzi na enzi za marais. Kwa hiyo tunasubiri hiyo hoja ije bungeni tuweze kuijadili na tutapambana tuone kama ina mashiko tutasapoti, lakini kama ina chuki na mambo binafsi, hiyo na kuhakikishia mtangazaji haitapita popote.
Naona kama wachambuzi wengi hawamtendei haki kwa kuanza kumshambulia kabla hawajaiona hoja yenyewe na wala hawajaisikia. Na jingine ambalo nilikuwa nafikiri kwake lingekuwa mwafaka, kama angependa kutia hoja ya nguvu kwenye hoja yake, basi walau wabunge wa chama chake ambao ndo wengi wangejua kwanza mapema, ingekuwa rahisi sana yeye katika kuungwa mkono na kuweza kuipitisha hoja hiyo. Kwa mfano, matukio labda ya kupotea watu, nilishawahi kusema mimi ndani ya bunge kwamba tukiruhusu kila Mtanzania atoe taarifa ni jambo zuri, kwa sababu watu wengi sana wamepoteza ndugu zao, wako kimya. Tusishughulikie tu watu maarufu wanapopotea. Kuna watu wengine hawana umaarufu wote, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na haki za binadamu za ulimwengu, wanayo haki ya kuishi. Kwa hiyo sio mtu akipotea maarufu ndo mnaanza kupiga kelele, wakati kuna watu wengi vijijini wamepotea, na familia nyingi zimepoteza watu wao.
Barua ya Bashe kwa katibu wa bunge imejenga hoja 8 ikiwemo kusinyaa kwa demokrasia, haki za raia, kupotea, kutekwa na kuuawa kwa raia katika chaguzi, kupigwa risasi na kuumizwa kwa raia pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa wanaotokana na vyama halali vya kisiasa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.